Mjini Eldoret kusherehekea Jumapili ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Sammy Adika na mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Akiandamana na familia yake, Rais William Ruto hii leo ameadhimisha Jumapili ya Pasaka katika kanisa la AIC Fellowship mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Ruto ametoa wito kwa wazazi kuchunga wanao ili kupunguza utumizi wa mihadarati miongoni mwa vijana.
I recently appointed a new board for NACADA. I'm working with all the other arms of government. But even as we do that at the government level, we must have a combined effort from the families so that we can meet somewhere halfway and make sure that we secure, protect our children and protect our nation from the dangers and the real threat of drug abuse in our nation.
Akirejelea juhudi za serikali yake za kupunguza gharama ya bidhaa muhimu, Rais Ruto ametoa wito kwa wakulima kuendelea kujizatiti kuzalisha mazao zaidi ili kupunguza uagizaji wa chakula kutoka mataifa jirani.
I ask all of us who are farmers to go out of their way, even as we pray for rains, that we also do what we must do to be able to produce. Because of the situation where we are, we have imported a lot of food. I think beginning this week, it will get to the market. But that is not the solution. The solution is really in making sure that we produce our food locally, because indeed we have the capacity to.
Bi Rachael Ruto naye amesisitiza umuhimu wa kukuza familia na kuwasihi waumini wenzake kuendelea kuiombea taifa.
When we stand as a church and pray for families, God is going to see us through. A strong family gives us a strong church. A strong family gives us a strong country. And we shall never tire in praying for families. Let's continue praying for this great nation that God has given us. Let's continue praying for the leadership that God has given us.
Sammy Adika, Look Up TV.